Mtazamaji wa BMTV Tanzania, niko na moja kati ya, kuna kionjo fulani kinatokea hapa. Leo tumekutana naye hapa, hebu atatuambia yeye anaitwa nani. Hebu nipe kwanza kile kionjo.
I love you Yanga. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumependa wenyewe. Hii ni ya kwetu. Pwete leo pwete. Kwanza leo naibadilisha. Wacha tu enjoy. Sio wacha.
Anasema wacha tu enjoy. Bwana unaitwa nani?
Bwana, kwa jina la kwangu asili kabisa naitwa Anwar. Naam, ila jina la ukoo pia naitwa Nyambese Mwita Wambura.
Nyambese Mwita Wambura kutoka Mara hiyo pasi na shaka.
Naam, kutoka Mara Musoma.
Kitu gani kilikufanya mpaka wewe ukaja na hii style ya kigelegele na kuitangaza kabisa unaipenda Yanga?
Naam, yani kilichofanya mimi ni buni kigeregere ni baada ya kuona timu yangu ninaipenda, alafu inaendelea kupungukiwa mashabiki kwa kukata tamaa. Sasa nikajiuliza ni kwa nini watu wanakata tamaa badala ya kuisupport timu? Ila nikaja nikagundua kitu. Kitu nilichokigundua, mashabiki wengi wanaweka mapenzi zaidi kwa wachezaji badala ya klabu. Unaona bwana? Kwa hiyo ukiweka mapenzi kwa klabu, hata siku moja huwezi kurudi nyuma, kama nani yangu anavyosema kwamba daima mbele nyuma mwiko, huwezi ukarudi nyuma.
Mimi nakuuliza swali dogo tu.
Naam.
Mwalimu wenu ambaye alipita, Mwalimu Mwinyi Zahera, aliwahi kutoa tamko akasema kuna watu wanaipenda Yanga kuliko wake zao. Wewe ni mmoja kati ya hao?
Kwenye unajua katika mapenzi ya tulioumbiwa binadamu ni tofauti na mapenzi ya kujifunza uliyoyakuta duniani hapa. Umeona? Mapenzi ya kujifunza ndio kama unachagua nipende ipi, ila kwa mapenzi ya kibinadamu unapompenda mtu huwezi kumfananisha na kwenye labda michezo au kula au kufanyaje. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinakinzana.
Leo hiyo ukiulizwa Yanga hapa, mke wako hapa, bana, hebu chagua, nenda kwenye kimoja.
Hapo
Chagua kimoja. Ni wewe unatamka hapa I love you Yanga.
Ndio.
Hebu tuambie mke wako hapa alafu Yanga hii hapa. Wewe nini unachukua?
Hadi bwana wewe. Swali vipi bwana? Mbona nitafuta tena lingine? Ndio maana nikasemaje, yani hapo unachagua. Yaani kuna vitu viwili.
Kuna mwenzio mmoja Jimmy Kindoki.
Ndio.
Yeye alishamweka mke wake rehani kabisa kwa ajili ya klabu yake. Wewe leo hii Yanga hii hapa, mke wako huyu hapa. Mmoja tu.
Katika kuweka mke hiyo unaangalia mtu unayemumudu, sio kwamba angekubali kweli amwachie mke. Hiyo ni kweli, yaani kwenye ukweli sidhani. Yaani unaangalia mtu unayemumudu kwamba wewe na wewe mimi najua na kumudu wewe, huwezi ukachukua. Kwa hiyo ndo nakuwekea kitu kama hicho.
Kwa hiyo wewe ni lipi unachukua hapa?
Yaani uniwekee kitu kingine tofauti na mapenzi ya michezo na kwenye mapenzi.
Hebu tupe tena kile kigelegele chako wananchi.
I love you Yanga. Hii ni ya kwetu. Tumependa wenyewe. Pwete lea pwete, wacha tu enjoy.
Wacha wewe. Bwana, niko na jamaa mwingine hapa. Hebu sogea hapa ndugu yangu. Bana, kuna style nyingine hapa imeibuka. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Akili F5.
Akili?
F5.
Una akili za shilingi 5000?
Yaani nina akili 5000 zinaongoza dunia nzima.
Kitu gani kimekufanya uje leo hii kwenye mchezo kati ya Yanga na JKT kwa style hii?
Unajua Yanga ina watu wengi, ina watu kama hawa. Na burudani kama hizi unazipata Yanga tu. Dunia nzima ni timu moja duniani yenye mashabiki kama sisi na yenyewe ni Yanga. Ukiangalia vibe la mashabiki wa Yanga huwezi kulinganisha na vibe la mashabiki wa timu yoyote ya vichochoroni. Umenielewa bwana? Vibe hizi, starehe hizi unazipata Yanga peke yake. Hakuna sehemu nyingine dunia nzima, ni Yanga tu. Yeah.
Na pengine wakati wewe umekuja hivi na wapinzani pia wa klabu yenu kwa maana ya wale watani wa jadi Simba wakikuona hii, nini ambacho wanakurushia?
Kwanza siwezi kuongelea Simba. Simba ni timu gani? Simba ni timu ambayo haiwezi kunitoa kwenye mudi. Mimi naweza labda nikaongelea labda Liverpool, Manchester, Arsenal na hizo timu zingine zingine, lakini hivi vitimu vya chini ya kiatu sitaki niviongelee. Niulizie mashabiki wa Liverpool. Umenielewa bana? Hapo ndo naweza nikajibu vizuri.
Kwa hiyo maana yake katika kwa Tanzania hapa wewe hakuna timu ambayo inakusumbua.
Mimi hakuna timu inayonisumbua hapa kwa sababu tumetembea kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa ajili ya kuifata mechi yetu. Kwanza ile ya kwenda Ndola tulitembea, umenielewa? So mpaka tumefika kule inaonyesha kabisa dhahiri tuna mapenzi mema na klabu yetu, klabu ya dunia. Umenielewa bwana? Klabu ya dunia ni Yanga.
Umetanabaisha kwamba klabu zingine zote ziko chini hapa. Lakini tangu tu ligi imeanza pale, nakumbuka mcheza na JK, I mean, na Ruvu Shooting na Masau Bwire akawapapasa. Nyinyi timu kubwa kabisa kama klabu ya soka ya Yanga, mko tayari kupapaswa na vitimu ambavyo viko chini ya miguu yenu?
Ndio maana nimesemaje, ujue pale tulikuwa kama na sisimizi kidogo sisimizi zinakula chakula. Sasa hivi si mpira unauona babu, tulivyoondoa sisimizi zile. Na sitaki kumtaja ni nani, inajieleza. Umeelewa bwana? Lakini tulikuwa Sitaki nikishasema sisimizi kila mwana Yanga, wana Yanga tuna akili.
Hebu mweke wazi tu huyu.
Wana Yanga tunajielewa. Huwezi kulinganisha na vitimu fulani, mashabiki wa timu fulani anadanganya watu eti nimetoka kuongea na uongozi wa Tottenham, sasa nimefeli. Na wenyewe anakubali tu, anashangilia. Yanga hakuna shabiki kama huyo. Yanga wanashangilia vitu vyenye akili. Na Yanga ukileta ujinga ujinga tunakutimua. Hatuna kuvumilia kende kende yoyote ambayo inaweza ikasababisha tusipate vitu vinono bwana. Umeelewa?
Akili 5,000. Jina hili umelitoa wapi?
Hili jina limetoka mbali, lina historia. Na ukitaka kulijua hatuwezi kumaliza hapa. Umeelewa ndugu mtangazaji? Kwa hiyo ni jina ambalo limetoka mbinguni na limebarikiwa, na kila siku ambayo nitaishabikia Yanga tutashinda.
Sawa sawa. Huyo ni Akili 5,000 amekuwa anazungumzia juu ya klabu yake ya soka ya Yanga. Tumekuwa pia na ndugu yetu ambaye mimi napenda kumuita Mr. Kigelegele, moja kati ya fundi kweli kweli. Ukizungumza tu maana yake unazungumza I love you Yanga. Hebu iachie tena leo.
I love you Yanga. Kuna kitu kimoja nataka nikiweke wazi leo. Ndugu zangu, naomba sogea kidogo, angalia.
Inaonekana tu.
Hili neno hili, yani mengine haya yote tuachane nayo. Young Africa. Ya wapi? Tanzania. Ina maana leo hii hata nikitua Brazil na hii jezi, hii nembo ya Yanga inafahamika kwamba mimi ni wa wapi?
Ni Tanzania.
Nimetoka wapi? Utambulisho unajitosha.
Na hii ndio timu yenye mashabiki wengi Tanzania. Yanga ina mashabiki milioni 38.
Sasa kitu
lakini hao wenzetu wana mashabiki 300,000. Kwa hiyo huwezi
Ninachokuja kujivunia mimi kama kigeregere wa Yanga, kigeregere Yanga, ninachojivunia ni kutambua kwamba nimechagua chaguo halali la timu ya nchini kwangu Tanzania.